Lakini pia kuwaageni kwa sababu sitagombea ubunge tena. Kana kwamba chini za mwebo yangendelea bambazinga. Lakini omayati nali mara unjagati. Lakini la muhimu zaidi niliwaambia ninyi hapa Muleba mlinielewa tena wake kwa waume. Wanaume wa Muleba hapa mko makini sana. Hamna maneno, yani mko makini sana. Mlinielewa. Mimi niliwaambia ubunge kwangu sio cheo. Nilikuja kuingia kwenye jamii yangu nielewe, niweze kuangalia tunajikwamua vipi. Kwa sababu nimetembea dunia yote nikakuta watu wanapiga wanakimbia, sisi tuko tu hapa tu. Hapana, ikaonekana kwamba tunahitaji utaalamu. Hivi jamii hii tunataka kuisukuma mbele ikoje? Sasa kujua jamii si lazima ufanye nayo kazi. Nikaja hapa kwa unyenyekevu mkubwa mkanipitisha. Lakini sasa nikuja hapa kwa kweli, hapa Muleba ni mahali pazuri. Kwa hiyo haya swala la uwakilishi, na ninaposema nastaafu, sistaafu wananchi, au sio? Sasa hapa nyenyo msita kazi. Ni ndugai ungeli anyere. Mbona wanakuwa si mtakuwa mnaniona tu. Si ndugu zangu mpo. Ndugu zangu mpo. Lakini na mimi nataka niwe na wazee wenzangu, au sio? Abashaija bakuru hapo mkuona hapo tulikuigana. Kwa hiyo sasa muda ni sio rafiki. Kwa hiyo nitakuwa hapa, hiyo ndio faraja, tutaendelea kuonana tena, nitakuwa na muda mwingi zaidi, au sio? Lakini pia nitatumia muda kuandika vitabu. Kwa sababu kama mnavyojua mimi ni profesa, sio? Kwa hiyo lazima tuandike andike vitu vya kusaidia watoto wetu hawa mambo yao yaende haraka zaidi, au sio? Asante sana. Maji nayahangaikia, nilihangaikia maji yakaenda Muleba. Jana nilikuwa Kabale, tumeweka mradi pale, nimekuta mradi haufanyi kazi. Tuko pamoja? Shamba pale niliweka milioni 200 za kwangu za kutafuta wafadhili wa kwangu, sio halmashauri. Mradi haufanyi kazi. Bakwisi. Pamoja na kwamba bunge sasa hivi sio mbashara, lakini wengi mna simu hizi, au sio? Wengine labda kama hazijafungwa mna simu. Wabunge wote kwa ujumla, Kaiwas, wote kwa ujumla, wake kwa waume, tunapofika kwenye swala la maji, hakuna cha Chadema, hakuna cha CCM, hakuna sijui cha nini, sauti yetu ni moja. Kwa hiyo matokeo wameunda shirika la taifa la maji, au sio? Swala la maji, niwaambie wananchi, nikizungumza kitaalamu ni gumu sana. Yale maji yanayotoka Ihakwa kwenda Muleba, yale ni maji ya gravity, lakini kandarasi alitoka Nairobi kuja kutengeneza yale maji. Yasinge, maanake hayawezi kuharibika. Sasa kwa mfano Kabale wamepata maji, mradi tuliwekeza pale Densi, lazima pia tuwe wa kweli, kwa sababu unaweza kuweka milioni 700 zikaishia kuungua tu. Pale Kabale tuliweka hela sio ndogo, zilikuwa ngapi? Milioni 450 Kabale, lakini nimekuta mradi kidogo unasuasua. Kwa hiyo swala la maji mtakapo ya tunapigana akina mama nyama hizi kuja kweli okomba gonza pale aliyakugonza akuboine aliyakugonza atakuboine nizisharemi yakanizituma temega rugomba mazima hii nyembo ina ugamba mazima maji tunakazana sana. Kwa hiyo tunakazana kwa sababu ni shida, na hapa kwa kata ya Kishanda watu wanaanza kuwa wengi, au sio? Actually watu ni wengi already. Kwa hiyo hata na vyanzo vya maji vinafanya nini? Lakini pia kuna watu wengine wanaharibu vyanzo vya maji, au sio? Wanalima mle, wanafanya nini, na wenyewe wanajaribu kujiendeleza, lakini sasa wanasahau jamii ambayo itaathirika. Kwa hiyo swala la maji ninalo kabisa.